Naam, ndugu zangu, karibuni sana ndugu zangu wapendwa ambao wafuatiliaji wa chaneli hii ya Dr. Mbewa. Basi niwakaribishe tena katika mwendelezo wa masomo yangu ya tiba asili, tiba asilia hii mitishamba yetu kabisa. Basi hii ni mitishamba ambayo haina kemikali zozote. Sasa leo nimekuletea hiyo dawa inaitwa Mviza Ndimi. Kwa wale wafuatiliaji wa chaneli hii ambao ni wafuatiliaji wangu wa kila siku, basi niliwaahidi katika somo lililopita nikasema kwamba nitawaletea dawa ya bosi mkorofi, kwamba huu Mviza Ndimi una uwezo wa kumfunga mdomo bosi mkorofi. Bosi mkorofi akawa haongei. Lakini si bosi mkorofi tu, hata wewe ambaye unaishi kwenye matala, kwenye ndoa ya ukeweza, basi bi mdogo ama bi mkubwa wako anaongea sana, basi wewe una uwezo wa kutumia hizi hizi dawa na ukaweza kumtuliza na akawa hana maneno mengi kwako wewe. Basi hii dawa una uwezo ukafunga midomo maadui zako ambao wanakufuatilia wewe, wanakuongelea wewe kila siku, wewe kila siku wanakuongelea ubaya. Basi hii dawa ina uwezo wa kuzuia huo ubaya ambao wanakuongelea wewe na wakao kuona wewe ni mtu mwema. Sasa naanza na dawa ya bosi mkorofi. Kama wewe una bosi wako ambaye anakusumbua, sasa una uwezo wa kutumia huu Mviza Ndimi kwa ajili ya kumfunga mdomo. Utachukua Mviza Ndimi, utachukua funga kalomo, utachukua hizo dawa zako zote, utachukua dawa inaitwa mwanukulo. Ukishachukua hiyo dawa, hizo dawa zote changanya zote tatu. Sasa ukishachanganya, changanya na mlangamia. Changanya mwanukulo, funga kalomo, Mviza Ndimi, changanya na mlangamia. Ukishachanganya kwa pamoja, basi utakuwa unatumia kuchoma, utachoma, utachanganya na ubani mashtaka, uwe unachoma, unanuia jina la huyo bosi kwamba huyu bosi fulani bini fulani, huyu bosi anaongea sana. Sasa wewe Mviza Ndimi nataka umfunge mdomo huyu, wewe funga kalomo nataka umfunge mdomo huyu, wewe mwanukulo, wewe mlangamia, vyote zuia mdomo ya huyu bosi asiwe anaongea sana, zuia mdomo huyu bosi asiwe na maneno mengi juu yangu mimi, na nitakachomwambia chochote anielewe. Basi utanuia hizo na utakuwa unachoma hizo dawa ndani ya siku 7. Utachoma hizo dawa ndani ya siku 7. Lakini pia utachukua mkonola, utachukua lututa au luduta, utachukua itinginya, alafu pia utachukua mwanukulo, utakuwa unaoga hizo dawa. Mkonola, nisikilize kwa makini, mkonola, mwanukulo, lututa, utachukua na itinginya. Utachukua hizo dawa utakuwa unaoga. Lakini pia ukishachanganya hizo dawa zote nne, ambao mkonola, mwanukulo, lututa na itinginya, changanya tena kidogo kidogo hizo hizo nne, mkonola, lututa, itinginya, mwanukulo, changanya kidogo kidogo, alafu tafuta asali mbichi. Asali iwe mbichi original, changanya huo mchanganyiko wako kwenye asali, na asali nayo iwe kidogo sana. Ukishachanganya utakuwa unapaka kwenye meno ya mwisho, unakondoa hivi kidogo huo mchanganyiko wako, unaweka kidole mpaka kwenye jino la mwisho huku, na unachukua tena kidogo unaweka kidole kwenye jino la mwisho la upande mwingine huku, alafu utakuwa unaenda huko kazini kwako. Kama wewe unasumbuliwa na huyo bosi, basi kauli zako ambazo utakuwa unatoa zitakuwa kauli thabiti kabisa, ambazo bosi zitakuwa zinamshawishi, anakupa wewe chochote kile ambacho wewe utakuwa unahitaji. Bosi, mimi naomba likizo, bosi anakupa. Bosi, mimi na tatizo hili na hili, bosi anakusikiliza. Kama bosi alikuwa hakusikilizi kabisa, anakusikiliza. Unaweza ukamshawishi bosi mpaka akakupandisha cheo kupitia hizo hizo dawa ambazo umetumia hapo. Hiyo mwanukulo, mkonola, lututa na itinginya ndio uchanganye na asali jipake, alafu nyingine uoge bila asali hivi hivi, ambayo ni mwanukulo, mkonola, lututa na itinginya, uoge kwa pamoja, basi zitakusaidia wewe ambaye bosi anakusumbua. Lakini pia wewe ambaye bi mdogo anakusumbua au bi mkubwa anakusumbua, tafuta dawa inayoitwa Mviza Ndimi hiyo. Utaenda kuulizia kwenye maduka dawa za asili hiyo Mviza Ndimi. Kama huku Gongo la Mboto mimi ninazo, na pia kule Chanika ninazo pia. Kuna duka jipya liko Chanika kule, hivi karibuni tu tutaanza kuliweka wazi kwamba lipo sehemu gani, ila kwa sasa tutatulia kwanza, tusiwatajie kwamba duka lipo sehemu gani, lakini tukishaweka mambo sawa tutawatajia, ni Chanika tu pale pale. Sasa hapa wewe ambaye unasumbuliwa, ambaye wewe ni bi mdogo au bi mkubwa, mke mweza wako anakusumbua maneno mengi sana juu yako, basi chukua dawa inayoitwa Mviza Ndimi hiyo, tafuta dawa inaitwa Funga Kalomo, tafuta dawa ambayo inaitwa Mkilika, utatafuta dawa ambayo inaitwa Mfungafunga, utatafuta dawa ambayo inaitwa Mvuaza. Changanya hizo zote kwa pamoja, Uwe unachoma choma, na majina hayo ya bi mkubwa wako lazima uyajue, au majina hayo ya bi mdogo au huyo mke mweza wako lazima uyajue, au watu ambao wanakuongelea, si tu mke mweza au si tu bosi. Sasa unaweza ukachoma mpaka kwa majirani ambao wanakuongelea. Utachoma hizo dawa, utachanganya na ubani mashtaka, utakuwa unachoma. Alafu pia tafuta itinginya. Itinginya uwe unaweka mdomoni wakati unaenda kuongea na huyo mke mwezio wako, uwe unaweka mdomoni itinginya na ukaenda kuongea naye huyo mke mwezio wako. Unatoka na itinginya yako mdomoni kwenye jino la huku na jino la huku, hakikisha umechanganya na asali, umechanganya na mwanukulo, umechanganya na mkonola. Basi ukienda kuongea naye huyo bi mdogo atakuelewa sana na atakuona wewe yani tofauti. Yani kama alikuwa anakuchukia basi chuki zitakwisha. Lakini kama wewe unatumia dawa za asili, ni mgeni kutumia dawa za asili hizi za mvuto ama za kumtuliza mpenzi, za kufanya nini, hizo dawa lazima uweke manuizio, unuizie, lakini pia una uwezo wa kumshirikisha Mungu katika manuizo yako. Basi kwa walionielewa asante sana, na kwa wewe ambaye hujanielewa basi una uwezo wa kunipigia simu na unaweza ukaniuliza unachotaka, mimi nitakusaidia, nipo kwa ajili yenu jamani, wala sio kwamba siwezi kuwasikiliza shida zenu. Wengi wananipigia simu ambao hawajaelewa na waelezea vizuri, hata meseji nawaandikia, basi tunatatua matatizo kwa njia hiyo. Jamani ndugu zangu, nikukumbushe usisahau kusubscribe jamani, ili wewe wa kwanza kupata mwendelezo wa haya masomo. Unabonyeza alama nyekundu hiyo ambayo imeandikwa subscribe, unabonyeza, baadaye unabonyeza alama ya kengele ili kupata notification zote ambazo nitakuwa na post haya masomo yangu. Basi mimi napatikana Gongo la Mboto, Dar es Salaam, Gongo la Mboto, Tanzania. Kwa wewe ambaye upo nchi za nje, napatikana Tanzania, Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Unanipata mimi Dr. Mbewa. Karibuni sana ndugu zangu, karibuni sana kwa tiba asilia. Basi kwa wewe ambaye unapatikana nchi za nje, una uwezo wa kunitafuta kwa namba yangu ya WhatsApp ambayo ni 07 66 01 48 21, 07 66 01 na 48 21. Utanitafuta kwa WhatsApp namba, wewe ambaye upo nchi za nje, upo Kenya, upo Afrika Mashariki hii hizi Afrika Mashariki na Kati, basi utanipata kwa namba zangu za WhatsApp hizo. Basi usisite kufanya kazi na sisi, tupo kwa ajili yenu. Dr. Mbewa nipo kwa ajili yenu kuwasaidia. Basi niseme tu sina la ziada. Basi una uwezo wa kunifuatilia katika Facebook page yangu ambayo ni Dr. Mbewa Tiba Asilia, au unaweza ukanifuata katika page yangu ya Facebook Dr. Mbewa Tiba Asilia na ukanifollow. Shukrani sana ndugu zangu, tuendelee kusupport.